Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanamke Bimande Emmanuel mwenye umri wa miaka 30 amejinyonga kwa kutumia kitenge mara baada ya kumjeruhi mumewe kwa kutumia panga aitwaye Doto Enos mwenye umri wa miaka 35. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika mkoa wa Katavi kulipotokea mkasa huo, ACP Ali Makame amesema tukio hilo limetokea katika kijiji cha Sibwesa wilaya ya Tanganyika, ambapo kulitokea ugomvi wa nyumbani uliokuwa ukihusisha mgogoro wa shamba, na ndipo ambapo mwanamke huyo alipochukua panga na kumshambulia mumewe. Kamanda huyo anasema kwamba mara baada ya mwanamke huyo kumwona mumewe kuwa huenda atafariki dunia, akaamua kuchukua kitenge kisha na yeye kujinyonga. Akinukuliwa kamanda huyu ACP Ali Makame mnamo Machi 20 mwaka 2022 amesema kwamba ilitokea sintofahamu ikapelekea ugomvi kutokea, na ndipo mwanamke huyo aliamua kumpiga mapanga mume wake na kumjeruhi vibaya. Alipogundua kuwa mume wake anaweza kufa, akahofia kupata kesi ya mauaji, alizunguka nyumba yao, akapasua kitenge chake, akajinyonga. Mume alipelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa kutibiwa, amesema kamanda huyo. Katika hatua nyingine, kamanda Makame amesema kwamba katika kijiji cha Kapanga wilaya ya Tanganyika amekamatwa mtu mmoja Julius Liamkolo mwenye umri wa miaka 63 akiwa na bangi gramu 250. Inadaiwa wakati anahojiwa mtuhumiwa huyo amekiri kuwa ni yeye ambaye ni mkulima wa bangi na aliwapeleka polisi kuwaonesha shamba lenye ukubwa wa ekari 4 alilopanda mahindi na bangi. Akinukuliwa kamanda huyu amesema kuwa mtuhumiwa tumemshikilia na tunaendelea kumhoji ili atutajie masoko yake na washiriki wake wote tuweze kuwakamata wafikishwe katika sheria, na bangi tumezifyeka na kuzichoma moto, amesema kamanda huyo. Mimi ni Harith Jaha.